Sabri Zamil Almendhry.
Jurayj al-Abid, hadithi kwenye Sahihi Muslim na kwenye Sunan Ahmad kama sijasahau. Jurayj, kisa kirefu lakini kilichokupo ndani yake, Jurayj alikuwa akifanya ibada, alikuwa akifanya biashara mjini kama hapa, anapata faida kwenye biashara, siku nyingine anapata hasara, kama ilivyo hali ya kibiashara, anapata hasara mara anapata faida, kisha hasara zikawa nyingi kuliko faida. Akasema nitakwenda kujiegemeza kwenye biashara ambayo sitakula hasara. Biashara gani? Tarahbana. Akawa ni rahibu, kazi yake ni kutoka nje ya mji, akatengeneza hekalu lake, ni kufanya ibada huko porini, yeye na Mola wake, yeye na ibada. Ndiyo biashara aliyoichagua Jurayjul Abid alayhi salam. Akakaa kwa kitambo kirefu kule. Mama yake akawa ana shauku naye. Bani Israila huku wakawa kwenye vikao vyao wanamtaja Jurayj. Jamani, Jurayj vipi? Mbona hatumuoni siku hizi mjini hapa? Jurayj huko huko Soika huko ndani huko maporini, afanyaje? Anafanya ibada. Ma a'bada hadha ar-rajul, ma asbarahu ala al-ibada, ana subra kiasi gani kwenye ibada, kama mji. Mwanamke alikuwepo pale, mwanamke aliyejiuza heshima yake, akamwambia Jurayj hana kitu. Jurayj ibada gani? Mimi nikitaka kwenda kumtahini Jurayj dakika mbili, mkitaka mkiniruhusu mimi niende, mimi niko tayari nikamtia majaribuni. Wale wakamkubalia. Ndio sifa yao Bani Israili, kanu la yatanahuna an munkari fa'aluhu. Kabla hili mama yake alikuwa amepatwa na shauku ya kutaka kumwona mwanawe, akaenda kwenye hekalu la Jurayj nje ya mji, akasadifu Jurayj anaswali. Jurayj akaitwa na mama yake, yeye yuko juu ya hekalu, hekalu liko juu. Jurayj, Jurayj. Hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake kwenye paji lake la uso, akileta tamthili kana kwamba mama yake Jurayj alivyofanya, ya Jurayj, ya Jurayj, kujikinga na jua. Jurayj ajibni, niitike mwanangu. Iko kwenye swala Jurayj anaswali, akasema rabbi ummi wa salati, ewe Mola wangu, mama yangu na swala yangu, mama yangu na swala yangu, ummi wa salati, mama na swala, nichague ipi? Niitike wito niendelee na swala. Akaendelea na swala yake dhidi ya wito wa mama yake. Mama yake Jurayj ametoka mbali, huyo akarudi zake, kamkosa mwanawe Jurayj. Akaja siku ya pili, kila anapokuja anasadifu Jurayj yuko katika ibada. Ya Jurayj ajibni. Jurayj anasema ya Rabbi ummi wa salati, ummi wa salati, mama yangu na sala yangu. Akhtaru salati am akhtaru da'wata ummi? Fakhtara salatahu, akachagua sala. Wa madha fiha. Mama yake Jurayj akaondoka zake. Kaja mara ya tatu, siku ya tatu manake anapiga huko kwa miguu mpaka kwenye hekalu la Jurayj. Mara ya tatu mama hakuvumilia, akamuombea dua mbaya. Jurayj, na kuombea kwa Allah Jurayj, usife wewe mpaka uje ukutane na nyuso za makahaba. Huyo akaondoka zake. Jambo lile likaenda, yule mwanamke sasa kule karuhusiwa na Bani Israila, akaja mpaka kwenye hekalu la Jurayj, akamkuta Jurayj yuko kwenye mapumziko.
Mama Jurayj alipokuja, Jurayj yuko kwenye ibada. Allah anapotaka jambo huliandalia sababu. Inna Allah idha arada shay'an hayya asbabahu. Yule mwanadada kwenye riwaya wanasema alikuwa ni mwanamke yutamathalu bihusniha, anapigiwa mfano mjini kwa uzuri wake. Mwanadada wa aina gani huyo? Ha? Mzuri kiboko, sio mzuri kitu, mzuri kiboko. Maanake anapigiwa mfano mjini. Ukitaja kitu gani anambia kama fulani. Yuko hivi hivi, anamzidi fulani, ndio huyo fulani sasa. Kwa hiyo akajifanya fanya pale, wanajua wenyewe wanawake mitego yao kutaka kuwaingiza wanaume kwenye nyavu. Kwa Jurayj akashindwa. Jurayj akashindwa. Aliposhindwa kwa Jurayj, kuna mtu pale anakuja na mbuzi, anachunga chunga, mchunga mbuzi mwenyewe. Jua likimkolea anakuja kwenye hekalu la Jurayj, anatafuta kivuli, anajipumzisha. Kwa hiyo alipokosa la yule akasema huyu huyu atanitosha. Yule kufanya vibweka hakuchukua raundi. Hakuwa na imani, hakuwa na takwa. Akafanya naye fahisha. Fahisha moja, mimba. Dhahiri tumbo linaanza kukua sasa. Anapita mjini anawaambia, ndio mimi Jurayj, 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 hili hapa tumbo la Jurayj. Huna ibn Jurayj, hapa yuko mtoto wa Jurayj wenu. Sema msifu mtu ibada, huyu hapo mwanawe. Wakatoka Bani Israila mpaka kwenye hekalu la Jurayj. Wakamkuta yuko ibadani, aliyeshika shoka, aliyebeba sururu, vunja. Huko akamwambia shuka. Shuka, zinifu mkubwa wewe. Fasik, fajiri. Wajifanya unaabudu, kumbe umekuja porini unaficha mambo yako. Shuka muovu mkubwa wewe. Wakampiga Jurayj, wakamfunga mikono yake, twende ukasimamishiwe hadi ya kupigwa mawe mpaka ufe. Kipindi anatembea sasa mjini, watu wamekusanyika watakaomuone huyu Jurayj. Miongoni mwa waliokuwepo machangudoa, kina nani wanaojiuza, nani, nyuso zao zile Jurayj wanamwangalia na yeye anawaona. Mpaka kwa amiri wao au mfalme wao asimamishiwe hadi. Lakini kipindi wanampiga alitabasamu Jurayj. Kwa kufika kule, kabla ya kusimamishiwa hadi, aliomba apewe fursa apate rakaa mbili. Dauni usalli rak'atayn. Akamwambia rakaa mbili swali, manake swali kichapo kinakusubiri hapa. Akasali. Baada ya sala akasema, naomba niletewe huyo mtoto, inahesadikiwa kwamba mimi ni baba yake, nileteni huyo mtoto. Kikaletwa kichanga, akakibeba Jurayj, akakigusagusa kwenye tumbo, alafu akakiuliza swali, ya ghulam, watu wanasikia, ya ghulam man abuka, kijana mtoto wewe mchanga, nani baba yako? Kichanga kikasema rai, rai, mchungaji, mchunga mbuzi, manake mchunga mbuzi. Wale mabwana wakamwangukia chini Jurayj kuomba msamaha. Nahnu asifun, tunakuomba msamaha Jurayj, tusamehe ndugu yetu bwana, hatukudhani, hatukujua. Nabni laka sawma'ataka labinatan min fidda wa labinatan min dhahab, na katika ukamilifu wa msamaha wetu kwako tuko tayari lile hekalu lako la udongo sisi tutalijenga upya, tofali kwa fedha, tofali kwa dhahabu, tofali kwa fedha, tofali kwa dhahabu, mpaka lishe. Tusamehe Jurayj. Akamwambia la, aiduha tinan kama kanat, lirejesheni vile vile la udongo.
Kama vile lilivyokuwa. Lakini wakamwambia, tuomba tukuulize, kwa nini ulicheka? Kwa nini ulitabasamu? Yani mbali na madhila yale yaliyokuwa yamekukuta. Akasema, adrakatni da'watu ummi, nimepatwa na dua ya mama yangu ile aliyoniambia kule, usife wewe mpaka ukutane na nyuso za makahaba, mpaka ukutane na nyuso za makahaba. Nimefikwa na maombi ya mama yangu, yamenipata, nimewaona makahaba. Kwa hiyo wanastadili ahlul ilm na hadithi hii, dua ya mzazi.